Wa an Salman al-Farsi radhiallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume amesema maneno miongoni mwa maneno ambayo kwetu sisi tunatakiwa tuyashike na tuyazingatie katika maisha yetu. La yaktasilu rajulan yawma aljumaa, haachi mmoja wenu kuwa amekoga katika siku ya Ijumaa. Wayatatahara mastataa, tamaa kwa kadri ambavyo, kiasi ambacho, mastataa, vile ambavyo awezavyo, amejitahidi kujichunga kwa kadri awezavyo, kwa kadri ya hali na hali, ameuzingatia udhu wake vizuri. Anasema fi baitihi, nyumbani kwake, kafanya udhu huo nyumbani kwake. Lakini Bwana Mtume akaendelea kusema sallallahu alayhi wasallama, wayadahinu min duhnihi, na akagusa mafuta miongoni mwa mafuta yake. Katika mapambo yetu sisi wanajuma ambao tuko hapa kwa kikazi hichi kichache katika nyakati hii, katawadha, kaoga, katawadha, katafuta mafuta yake yako wapi? Au yamassa min tib, au yamassa min tibin, au kagusa manukato, kachukua manukato yake kapulizia katika mavazi yake. Chukua hili kwamba kuoga, kutia udhu wako, kupaka mafuta yako, kutafuta manukato yako. Mekosa manukato hayo hayo mafuta, aidha ya maji au ya mgando. Perfume yako iko wapi? Anasema ukaweka katika nguo yako. Thumma kharaja ila almasjid, kisha mswaliji huyo katoka kaenda katika msikiti kwa neno kwamba anakwenda kuswali Ijumaa. Nukta zetu mbili hizi tuzimalize hapa kwa kusema Bwana Mtume anasema fulani huyo alivyokuja katika msikiti huo, eneo hilo, fala yufarriqu baina ithnani, hakufarikisha kati ya watu wawili, hakusumbua watu. Kawakuta wenzi wake wamekwisha tangulia, yeye kaingia kwa kuchelewa. Tuna zile hali kumgonga mwenzi wako mabegani, she, samahani, sogea kidogo, ulichelewa wapi? Samahani kidogo, nipishe. Ulikuwa wapi wakati wote? Hakufarikisha kati ya watu wawili, hakusumbua watu. Kuonyesha hiyo tabia sio mzuri. Kama umechelewa, swali hapo hapo ulipopata nafasi, ijapokuwa ni mheshimiwa, ni mtawala. Leo ulitaka nafasi ya mbele, fika mapema. Ijapokuwa wewe ni kiongozi wa msikiti na umechelewa, tulia hapo hapo ulipo. Ijapokuwa wewe ndio mwenyekiti wetu wa mtaa, tulia hapo uliko. Wewe ndio makamu wa rais, wewe ndio rais mwenyewe, wewe ndio mwenyekiti wa msikiti, usisumbue watu. Tulia pale pale ulipopata nafasi. Kwa maana fala yufarriqu baina ithnani, hakufarikisha kati ya watu wawili. Alipofika anasema thumma yusalli, kisha kaswali ma kutiba lahu, kwa kile ambacho amekadiriwa na yeye akiswali kwa mujibu wa nyakati hiyo iliyobakia.